Kesho tarehe 7 kwenye uwanja wa Taifa, Yanga itacheza na Welayta Dicha kutoka Ethiopia, mashindano ya CAF Confederation Cup. Kwetu sisi ni mchezo muhimu kwa sababu tunahitaji kushinda, tunahitaji kutengeneza matokeo mazuri kwenye mchezo wa kwanza kabla hatujakwenda kucheza mchezo wa pili kwenye mji wa Hawassa wiki mbili zijazo. Hali ya timu kiujumla ni nzuri. Timu imefika leo kutoka Morogoro na tayari iko kambini kwa ajili ya matayarisho ya mwisho kwa ajili ya mchezo hapo kesho. Taarifa za jana kutoka CAF zilitufikia kwamba wachezaji wetu wanne hawatakuwa sehemu ya mchezo kwa sababu ya kutumikia adhabu. Kelvin Yondani, Obrey Chirwa, Saidi Juma Makapu pamoja na Papi Kabamba. Kuna utata kidogo kwenye taarifa ya CAF. Tumewaandikia barua kupitia TFF kujaribu kuwaelezea tukio halisi au matukio halisi yalivyokuwa kuhusiana na mchezaji Kelvin Yondani, kwa sababu kumbukumbu zetu kwenye club zinaonyesha kwamba ana kadi moja ya njano. Kwa hiyo barua tayari ishakwenda, lakini mpaka muda huu bado hakujawa na majibu yoyote kutoka CAF, na tumewasisitiza kwamba tunahitaji washughulikie hili jambo haraka ili mchezaji aweze kupata nafasi ya kuitumikia timu kwenye mchezo hapo kesho. Kwa bado tunaendelea kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Kuwakosa wachezaji wanne si jambo zuri, kwa maana ni wachezaji muhimu kwenye timu. Timu yetu ina wachezaji 30. Wapo ambao wanaweza kupambana kwa niaba yao, lakini mwisho wa siku kuwakosa wachezaji wanne inakuwa sio jambo muhimu au inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwamba jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba jambo linashughulikiwa na linafikia tamati. Kulikuwa na utata pia kwenye taarifa kuhusiana na mwalimu Noeli Mwandila. Wote tunakumbuka kwenye mchezo tuliocheza Gaborone Botswana, mwalimu Shadrack yeye ndo alitolewa kwenye benchi la ufundi kwa maana ya kwenda nje ya uwanja. Kwa hiyo nadhani kuna mkanganyiko wa taarifa iliyowafikia CAF kabla hawajatoa hiyo adhabu. Kwa hiyo tumewasilisha hili kwao pia walishughulikia na kuliweka sawa kuhakikisha kwamba tukio halisi linaeleweka na linaonekana ili kila jambo liende sawa sawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia, kuwataarifu wanayanga na wapenda mpira wote, kesho ni siku yetu, ni siku muhimu, watu wajitokeze viwanjani kwa wingi. Kiingilio kitakuwa ni 15,000 kwa VIP A, 10,000 VIP B na C, na 3,000 kwa mzunguko. Ni kiingilio ambacho kinamwezesha mtu yoyote kufika uwanjani. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuisupport timu. Timu inahitaji mashabiki, mashabiki wanahitaji timu. Sehemu pekee tunapokutana ni uwanjani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakumbusha na kuwaomba kwamba wanatakiwa waje kwa wingi kisha timu inapata hamasa ili iweze kupata matokeo mazuri.
Kesho tunaenda kwenye mchezo wetu wa kombe la shirikisho la CAF. Na tulikuwa na mazoezi ya kama siku 3-4. Tuliweka kambi yetu Morogoro, tumerudi leo na wachezaji karibia wote ambao walikuwa Morogoro, karibia wote walikuwa salama, kasoro labda wachezaji wawili ambao waliungana na sisi, lakini baadaye tena wamepata matatizo kidogo. Kwa hiyo kiujumla timu iko salama. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ya kingine labda najua nitaulizwa swali la mnaoneje nini ya Welayta Dicha, sijui kutamka vizuri, lakini kuna mambo mawili matatu ambayo tunayapata. Ni timu ambayo ni nzuri, lakini ukiwaona hivyo wanaonekana kama hawawezi, lakini wakiwa uwanjani ni timu ambayo inacheza kwa jitihada kubwa, na watakuja hapa kwa sababu wamepata matokeo mazuri na timu ngumu kubwa katika Afrika. Najua watakuja wamejiandaa vizuri, lakini kwa upande wetu sisi, kwa madhaifu yao ambayo tumeyaona na wachezaji ambao tuko nao, tumejipanga kwa ajili ya kucheza vizuri kesho, na ikiwezekana Mungu akitusaidia tupate ushindi mzuri ili kwenye mchezo wa marudiano ili iwe rahisi kwetu. Yeah. Nafikiri kwa hayo, nafikiri au mimi nitakuwa nimemaliza, labda kama kuna.
Nadhani tumemsikia mwalimu vizuri. Kwa Sasa maswali matatu ya haraka haraka kabla mwalimu haja. Nadhani muda wako
Ni Hamis Tambwe na Donald. Kwa nafikiri Donald atakuwa sio sehemu ya wachezaji ambao tutaenda kuwatumia kesho pamoja na Hamis.
Plani ikoje kutokana na kukosekana kwa wachezaji wanne, wachezaji sita jumla?
Sita. Na nne wakiwa wa kikosi cha kwanza.
Sisa na yupi tena?
Hawa wana kadi
Kiujumla nafikiri ni wachezaji wanne ambao wamekuwa ndo wachezaji ambao wanaanza mara kwa mara.
tano.
Kwa kwetu sisi ni ngumu, lakini plani yetu ambayo kwa wachezaji ambao tuko nao, kuna plani ambayo tumeiandaa. Kama nilivyosema, kuna madhaifu yao mawili watatu ambao tumeyaona. Kwa wachezaji ambao wapo na ina imani wataenda kama wakifuata maelezo ambayo tumekuwa tukifanya mazoezi nao jinsi ya kuwaelekeza, nadhani tutapata matokeo mazuri. Kikubwa niseme, kama nilivyosema mwanzo kuwa ile timu inacheza kitimu, mara nyingi wanakuwa nyuma ya mpira. Sawa, watu tisa karibia wote wanakuwa kila mara kupoteza mpira wanaenda nyuma mpira. Kwa hiyo kikubwa ambacho njia rahisi ni kucheza mpira kwa haraka. Labda ndio faida ambayo tumeipata. Tumeona ukicheza mpira kwa haraka, kwa kasi, kutumia pembeni, tunaweza tukapata kitu. Ndio hicho kikubwa. Na ukiangalia hata walivyocheza labda na nani hawa Zamalek, ndio hasa walikuwa wanatumia hivyo, hasa walivyocheza away. Walikuwa wanashambulia, lakini wakipoteza mpira wote wanakuwa nyuma mpira kila mara.
Sawa. Swali lingine hakuna?
Kwenye masuala kama ingekuwa labda ni kadi ya njano labda wanapata zile za makusudi, au unajua kuna makosa ambayo mchezaji anaweza akafanya akawa ile kama ya kujitakia, labda amegombana na refa au vipi, lakini kama ni faulu ambayo ilikuwa inasaidia labda timu, huwezi kusema chochote kwa sababu utarajii kukutana na hivyo vitu unapoenda uwanjani na vikuta uwanjani. Kwa hiyo kikubwa ni sio wachezaji wetu kuwasisitiza, kwa sababu tuna mashindano bado, waweze kucheza kwa nidhamu, tupunguze ile maana mara nyingi inatokea ambapo tunaenda kukaba. Kwa hiyo tupunguze, tumejaribu kuongea nao kuwa waangalie jinsi ambavyo wanaweza wakawa ni rahisi kwenda kumzuia kunyang'anya mpira, so kugonga mtu.